Vodacom, kazi ni kwako.
Kwa kuwa adhabu mojawapo aliyoitaja ni kifungo cha maisha kwa wale ambao watapatikana na hatia, na huko gerezani tayari wameshakuwa na tabia kama hiyo, haoni kwamba kwa kuwaweka gerezani maisha wataendelea kufanya shughuli hiyo? Kwa nini adhabu isiongezwe na waweze kuhasiwa ili wasirudie tena kitendo hiko? La pili, katika kipindi, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri amekiri kwamba vitendo vya ubakaji vinajirudia mara kwa mara, je, anaweza kunipa taarifa kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita ni kesi ngapi zimepelekwa mahakamani na ngapi zimetolewa hukumu? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Malembeka kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge yeye anaona adhabu ya gereza haitoshi, hata kwenda jela maisha haitoshi, ila anataka vile vile wahasiwe. Mheshimiwa Naibu Spika, siwezi kuwa najibu mimi hapa kwa sababu hili ndio bunge linalotunga sheria za nchi. Mimi ningeomba tu Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge aje na hilo wazo liletwe mbele ya bunge hapa. Ni nyie mtakaopitisha wanaume wahasiwe wanaokutwa na hilo tatizo au la, lakini sio serikali kuja na shauri hilo. Lakini pili, anataka kujua statistics, kujua ukubwa wa tatizo hili. Naomba tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tatizo la kubaka na kulawiti nchi hii sasa hivi limefikia mahali pabaya, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, ukichukua takwimu za miaka mitatu minne iliyopita, tuna matukio 19 kila siku ya Mungu ya kubaka na kulawiti. Na hayo matukio 19 kila siku ya Mungu ni yale ambayo yanaripotiwa. Sasa si ajabu yakawa mara tatu ya hapo yale ambayo yanapita bila kuripotiwa na kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa. Waheshimiwa wabunge, lazima tushirikiane. Kati ya mwezi Januari mpaka mwezi Machi mwaka huu tu, nimepata taarifa hapa kwamba tuna mashauri 2031 miezi mitatu tu mwaka huu 2031, na mpaka sasa naipongeza mahakama kwamba pamoja na uchache wao wameweza kuzikamilisha kesi 111, watuhumiwa 96 wamefungwa, watuhumiwa 18 wameachiwa huru kwa kukosa ushahidi, lakini kesi bado 1920 kwa miezi mitatu bado hazijakamilika. Hiyo ndio changamoto tulionayo ambayo naona waheshimiwa wabunge wote ni kazi yetu kuweza kuitatua.